Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutakwenda kufundishana jinsi gani una uwezo kurudisha ubaya kwa adui ama kuondosha matatizo, mikosi pamoja na mashaitani walikuwa wameng'ang'ania mwili wa mtu. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, niwaambie kwa wale ambao sasa hivi wapo kwenye mitihani mbalimbali, vifungo, dhiki, kesi pamoja na mabalaa mbalimbali. Hakuna mwanadamu asiyepitia shida. Inawezekana ukamuona mtu basi tajiri, ana watoto, ana mali, ana hivi, ana vile, lakini kumbe Mwenyezi Mungu kampa mitihani, ana maadui wanamsumbua, shida nyingi zaidi. Na binadamu tumeumbwa kama wanyama. Kuna wanyama wengine hawamli mnyama wowote, lakini kazi yao akimuona atamuua, atamwacha tu. Yaani watu wao wapo. Yaani furaha yake ya kuona tuna matatizo. Na hata binadamu kuna mtu mwingine anajisikia furaha tu akuone wewe umefukuzwa kazini, akuone unachukiwa, akuone unachekwa, akuone hujaolewa, akuone upo kwenye tabu, akuone uko jela. Yaani kila mtu mmoja yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amemjalia. Sasa unawezaje kurudisha ubaya kwa adui? Kwa mfano kama leo sasa hivi mtu amekufanyia ubaya, labda amekuachanisha na mume wako, amekuachanisha na mke wako pasi na wewe kutaka, ama amekufanyia ubaya labda amekutia maradhi, ama amekutia nani, amekutupia mijini na kusumbua. Mwingine amekufanyia ubaya mwingine mpaka unaanza kushangaa wewe umemkosea nini. Sasa ziko njia nilifundisha za kutumia visomo, lakini ziko njia sasa leo tunafundisha kutumia madawa tu ya kawaida. Huu ni uchawi wa mitishamba, lakini ni una hatari sana na unaweza ukafanya jambo lolote. Kwa hilo nawaambiaga ndugu zangu watazamaji wa Nadua TV, ukiona somo leo limefundishwa usiogope kusema somo hili zuri na mimi nitakuja kujuaje, kwamba lazima tutaliplace katika nafasi nyingine. Hakuna aina yoyote unayojua wewe ya elimu kwenye mitishamba ipo. Hakuna aina yoyote ya elimu unayojua kwenye Qur'ani haipo. Hakuna tiba yoyote unayojua wewe, hata unapoona una vidonda vya tumbo, una pressure, unawashwa, una hiki, umerogwa hivi madini, mitihani. Kila kona tiba zipo. Kwa sababu gani? Elimu tu ni bahari. Leo unawezekana ukajua labda mtu ukimsomea Surati Bakara, matatizo yake nenda. Kuna mtu anakuambia ukimpa jani moja la mbaazi, matatizo yake kwenda. Watini wa zaituni, waturi sinin, wa hadha albalad alamin. Mwenyezi Mungu ameapa zaidi kwenye miti, wa zaituna wa nakhala wa hadaika khurba. Kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yeye mwenyewe, hamiaika kwa kutokana na mazingira tofauti tofauti. Sasa jinsi unaweza kumrudisha. Jambo la kwanza ndugu yangu, tafuta, nenda kwenye mti wa mbaazi, nenda kachimbe mzizi mmoja tu kwa nia. Fika pale asubuhi kabisa, omba unapokusudia wewe, nenda uchimbe mzizi wako huu mmoja. Sadaka yoyote unachukua nacho, inawezekana hata kama una kinjiwa kichinje, una chochote, hata maudi nini, acha mchele unaweza kaacha, lakini ukibeba hata ugoro inakuwa nzuri zaidi. Ukishatoka hapo, nenda katafute unga wa muhinge ama wengine takalila, nenda katafute gamba la nyoka lijitoe mwenyewe. Tafuta mwiko. Mwiko huu unapikiwa na mtu, lakini sio wa kwako, uibe mtu. Kata kipande kidogo kabisa. Sawa sawa, chukua, alafu tafuta sindano 7, wembe 7, kisha cha mwisho utafute kisu kipya. Sawa sawa. Ukishafanya hivyo, nini sasa utachokifanya? Nenda katafute kinu uziweke dawa zako zote. Ina maana utachukua hiyo unga huo mzizi wa mbaazi, utakuja usage vizuri upate unga. Huo mwingi utafanya uwe unga. Nyoka ile gamba utalisaga vizuri upate unga. Utachukua huo mwiko kidogo na utausaga upate unga. Kisha utachukua na unga wa mlonge, tafuta tu majani ya mlonge yoyote, hata gome la mlonge lisage vizuri na upate unga. Alafu utachukua hiyo sindano na 7 na wembe 7, tia kwenye kinu, pamoja na kisu kitie kwenye kinu. Alafu ule unga wako uliosaga kwa hivi vitu vyako vyote, utaposimama hivi umesimama, basi kile kinu chako kitakuwa kimejaa maji. Chora mstari mmoja tu kama namba moja kupeleka kule mbele. Ukishamaliza hapo, wakati unga unajichanganya, unaenda huku unaenda huku, wewe sasa weka nia kusema naoga dawa yangu hii ya kujivua mikosi, kujivua mitihani, kujivua mabaraa, kujivua maradhi, kujivua mashaitani, yote aliniroga ubaya wake uende mwenyewe. Kama alinipangia katika shida hii mimi nife, basi leo kupitia hichi kisu kiende kikamchinje, hivi viwembe viende vikamkatekate, na hizi sindano ziende zikamtoboe toboe. Ndugu zangu, hii ni hatari kubwa. Kuna watu walikuwa washaambiwa, bwana wewe anayekufanyia ubaya huu wote labda mke wako. Mwisho wa siku anafanya kafara, anaenda analia. Kuna watu wengine wamwambia anakufanyia ubaya huu mwanao, mwingine ndugu yako wa karibu, mwingine jirani, mwingine hivi, mwingine vile. Kwa hiyo unapoweka ile nia yako kisha unasema kwamba namrudisha ubaya wake kwake mwenyewe, Kama yeye amenifanyia ubaya huu nipate mimi, basi ule ubaya wake wote narudisha yeye mwenyewe, lakini vivembe visu vyote vikamkatekate. Kwanza sasa hivi sitaki ubaya na yeye. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaoga hiyo dawa yako usiku, kisha zile nyembe sindano utaenda kuzitupa njia panda, lakini unachokifanya zile kile kisu utaenda kukilalia mchagoni. Asubuhi unaweza ukaendelea na matumizi yako mbalimbali. Ni kafara mkubwa sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakwenda kukusaidia katika masuala yako mbalimbali, na hii ni tiba mzuri sana kwa wale ambao Wasukuma, Wanyamwezi pamoja na watu wengine kule labda Mwanza, Kigoma, ndio tiba ambazo wanazitumia katika makafara mazito mazito, ni miongoni mwa kafara kubwa sana. Na washukuruni sana kwa wale ambao tayari wameshanunua vitabu vya Mwalimu Libuka, lakini niwaambie hata kama wewe bado hujapata hivi vitabu, utafika pale Dar es Salaam Mbagala za KM kwa 30,000 unaweza kupata kitabu kimoja, ama ofa vitabu vinane kwa 150,000. Kwa magari unaweza kutumiwa, lakini kwa njia ya PDF unaweza kutumiwa. Usikose kujiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwa namba zangu za simu 0655955394. Lakini kwa wenye maradhi, mtihani, kesi, shida, mabalaa, cheo, kazi inakusumbua, ndoa, unatafuta hivi na vile, niwakaribisheni muweze kujiunga katika group langu la WhatsApp, ama unaweza kuniuliza maswali mbalimbali niweze kukusaidia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usikose ndugu yangu kuendana katika kila aina ya somo ambayo nimelifundisha mimi, nitakwenda kukusaidia mambo mengi sana.